Lakini bado sijasikia ile milioni 1 inavyotumika, ile pesa yetu ile. Nimeona tu wataitwa, yani hata nikisikia 300,000 imetoka imefanyika jambo fulani, roho yangu itaridhika.
Nataka kusikia. Ndio hilo jambo ambalo nimepata, yani ndio hilo jambo ambalo nimepata, yani ndio hilo jambo ambalo nimepanga kulifanya. Yeah.
Sasa labda tuende direct tena kupitia taji lako la Miss CBE. Naamini kwamba kuna ubalozi mkubwa sana ambao uliupata haswa hata katika hili bango la Uni Media. Naamini kwamba umekuwa balozi mzuri sana wa Uni Media TZ. Sasa naamini kwamba ubalozi huo utaongeza kitu katika maisha yako, si ndio? Sasa kupitia ubalozi ambao umeupata, tuanze na hii Uni Media TZ afu kabla tujaenda kwenye makampuni mengine. Kupitia ubalozi uliopata kwa Uni Media TZ, unahisi ni fursa sahihi kwako?
Ndio.
Kivipi?
Kwa sababu Uni Media ukiangalia kwenye Instagram wana followers wengi kwanza, na followers wake ni watu ambao ni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa opportunity kwangu, unaweza ukakuta labda mtu alikuwa anapitia pitia kwenye Uni Media kidogo akaona huyu dada anaweza nikafanya naye kitu tukatoka, kwa hiyo anaweza akaja, hiyo inaweza ikawa opportunity.
Lakini wewe umepani kuifanyia nini Uni Media?
Kwa kweli kwa sababu ndo kwanza naanza na bado nina plan za kuendelea, sina plan ya kurudi nyuma au kuacha. Uni Media kwa kweli nitahitaji support yenu na mimi nitatoa support yangu ili tufikishane mbali.
Basi nadhani nyuma ya kamera huko JN the Big Name Studio. Sasa kitu ambacho kinafanyika kwamba Uni Media imekuwa ndo bango kubwa sana ambalo litashikiliwa na mwanadada Miss CBE 2021, kwa sababu Uni Media ndo bango pekee ambalo linadili na vijana, alafu ndo kijana pekee ambaye amelishikilia kwa chuo cha CBE. Tuseme basi tumempokea kwa mioyo yote mmoja, alafu tunaishi humu Kinyamwezi, au sio? Na tusisahau basi tupo katika Tifa Hotel ambayo ni hoteli ambayo ipo Posta. Kama unaingia Kisutu Kisutu kuelekea DIT hivi kama chuo cha CBE utakuwa umefanya vizuri sana, kwa sababu tunasema the top and the best in Tanzania, kwa sababu ndio hoteli pekee ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam, afu jijini katikati ya jiji Posta. Ukifika basi utakutana na vitu vingi sana kwa ajili ya mahitaji yako wewe. Kama unahitaji kulala, unahitaji kula, unahitaji kupumzika, hii ndio sehemu pekee ya kupumzisha mwili wako. Lakini bila kusahau bango linawaka kwa sponsor kubwa sana ya Shangote Classic, kwa sababu ndio pekee ambaye anafanya Uni Media inawaka namna hii, au sio? Na tupo katika kipindi ambacho tunapiga exclusive interview na Miss CBE na tunapiga story mbalimbali. Miss CBE, watu wanahitaji kujua labda Instagram unatumia jina gani, lakini pia kwa kufuatilia fuatilia, mimi nalijua jina lako. Kwa kufuatilia fuatilia nimeweza kuona pale kwenye biography kuna vitu vingi sana umeviandika ukiachana na hiyo Miss. Hebu tuambie kwanza unatumia jina gani?
Instagram natumia jina official_Phoebe_g.
Official_Phoebe_G. Pale nimeona kitu kinaitwa business woman.
Yeah, mimi ni mfanya biashara ndio. Nikisema ni mfanya biashara kwa sasa hivi japo sio sana, lakini ni mtu ambaye nafanya biashara na mama yangu. Mama yangu ni anaendaga China, kwa akienda China anatuma mizigo, mimi nauza, anakituma mizigo nauza. Japo kwa sasa hivi tumesimama, lakini mtaendelea kuona mengi kwenye Instagram yangu.
Biashara gani?
Nauza vitu tofauti tofauti, mikoba, nguo, hizi dry cleans, yeah.
Sasa hii biashara ni plani ambayo baadaye inataka kuja kuwa endelevu au plani yako ni Miss kuja kuwa endelevu?
I can do both at the same time. Yeah, na kuwa miss sio kwamba kuwa miss 24 hours mimi nitakuwa miss, hapana.
Hebu washawishi vijana wenzako. Wengine usikute anatamani kufanya vyote hivyo lakini hajui aanzie wapi.
Jamani, mimi kabla hata sijawa miss nilikuwa nafanya biashara. Chuoni mimi nimeuza ubuyu, nimeuza nguo za kike za ndani, nimeuza na sio kwamba eti ndio ukija kuwa miss 24 hours utakuwa unafanya umisi, hapana. Utakuwa kuna muda unatenga wa kufanya mambo yako, kuna muda utafanya biashara zako. Na siku zote ukisettle kwenye one thing, mwisho wa siku ikija ikatokea labda umeshindwa au Muda wako umeisha afu huna pa kutegemea, inabidi tena ukaanze mwanzo. Yeah.
Kwa vijana nadhani mmepata ujumbe mzuri sana kwa Miss CBE 2021. Miss CBE, tukiachana na hiyo business woman, kuna photogenics model. Hivi kuna tofauti gani kati ya model na Miss?
Model ni mtu ambaye nikiongelea kwa mimi kwa uelewa wangu, model ni mtu ambaye ni fashion killer hivi yani. Si unajua zile mtu ambaye anahusika sana na mambo ya mavazi. Lakini ukiongelea Miss wewe unahusika na urembo, kwamba wewe ni mrembo. Yeah. Ila mamodo wengi ni wale ma runways, kuna wale commercial ambao labda tu wanapiga picha na nguo, wanauza, kuna wale ambao ni runways wanafanya runways, wote ni models, lakini model na miss tofauti kwa sababu model yeye anaenda kufanya maonyesho. Lakini miss ndo haya mambo unakuta mashindano nini. Yeah.
Kwa mfano umeshashinda Miss CBE, malengo yako kwenda kuchukua tena Miss ya aina gani? Miss Ilala, Miss Kinondoni, Miss Dar es Salaam, Miss Tanzania, Miss Dunia?
Kwa kweli sijafikiria kama Miss Kinondoni sijui Miss Ilala, hapana. Nataka moja kwa moja nikachukue Miss Tanzania kwa sababu hii ni ticket tu moja ya kwenda Miss Tanzania. So lazima niwe na tiketi zingine. Hii tu ni ticket ya
Safi sana. Sasa ukiachana na umisi ambao unaufanya au ambao umeuplani kufanya mbele ya safari, labda turudi hapa kwenye hiyo model. Ukihitajika sasa hivi kwenda kufanya model, upo tayari?
kwa sasa hivi naweza nikafanya, lakini naangalia ni modeling gani. Ni modeling ambao naweza nikafanya nikapata opportunity pia, au ni modeling ambao haiwezi kunipa opportunity, nitafanya tu kwa ajili ya kufanya labda kwa hela, hapana. Siwezi kufanya, nitafanya tu ambao itanipa opportunity, najua kabisa naenda kufanya modeling ni worldwide modeling. Yeah.
Tunafahamu nini kuhusu neno mafanikio?
Mafanikio ni kuthubutu.
Kuthubutu.
Ukishathubutu kufanya kitu umeshafanikiwa tayari. Hata kama ikiwaje, ukishathubutu kitu kukifanya umeshafanikiwa.
Walipofeli wenzako kwenye mafanikio ni wapi?
Hapana, hamna mtu kwa wenzangu ambao tumeshindania umisi, hamna aliye ambaye hana mafanikio, kila mtu ana mafanikio. Na ndio maana akathubutu kuja. Ila mafanikio tunatofautiana levels. Kwa hiyo ndio maana kukawa na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa hivyo.
Kulikuwa kuna competition kubwa sana baina yako wewe na mshindi ambaye alikuwa wa pili, si ndio? Sasa na competition ile watu wengi walijua ataenda kuchaguliwa yule wa pili. Unahisi ukiachana na huo kusubutu na kujiamini kwako, ni sehemu gani ambapo uliweza kumpita? Ukiachana na urefu, ni sehemu gani nyingine ambapo umeweza kumpita? Kwa sababu ya kusubutu kufanya mara kwa mara